Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia zikutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoa kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mamake na Diamond bana kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kitendo cha mwanae Diamond kumrudisha mtangazaji Aaliyah pale Wasafi. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi Aaliyah alikuwa akihusishwa kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua baadhi ya watu kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Aaliyah alibeba mimba bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua Aaliyah aliitoa ile mimba. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu kuja pale Wasafi, lakini wengine walizungumza kusema kwamba tokea mwanadada Zuchu aje pale Wasafi alitengeneza mazingira ya figisu figisu bwana za kumfanya mwanadada Aaliyah aondoke pale Wasafi, kwa maana kwamba alishasikia kwamba anatoka kimahusiano bwana mkubwa Diamond, wakati yeye alikuwa na lengo la kutoa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond. Na ikumbuke kwamba Aaliyah bwana, mwanadada Zuchu Aaliyah ndio alianza kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, na kiukweli watu wengi wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Diamond bana, Aaliyah ni miongoni mwa wanawake ambao anawapenda kweli kweli, na kipindi fulani hivi Diamond bana alimtengenezea mazingira Aaliyah kumpangia nyumba ya gharama kubwa sana, lakini pia Diamond bana alitengeneza mazingira ya kumlipa pesa nyingi sana mwanadada Aaliyah pale Wasafi, na wengi walisema kwamba kwa nini Diamond bana amekuwa akimpenda sana mwanadada Aaliyah, kuna nini ambacho Aaliyah amempatia bwana mkubwa Diamond? Kama haumfahamu Aaliyah bana, ni miongoni mwa wadada ambao anafanya poa sana hapo Wasafi, na kipindi fulani hivi alikuwa akitangaza kipindi cha Refresh hapo Wasafi TV kabla ya kuja Mchaga OG na huyu mdada wa sasa hivi ambao wanaendesha hicho kipindi kujulikana kwa jina la Refresh hapo Wasafi. Aaliyah bana alikuwa anasukuma ile gurudumu, na kiukweli alikuwa akiendesha kipindi bomba kweli kweli, na watu wengi wamekuwa wakikipenda sana kipindi cha mwanadada, lakini za chini ya kapeti bana zilikuwa zinaeleza kwamba alikuwa akitoa kimahusiano na bosi wake Diamond bana, na ukweli ni kwamba mambo alikuwa yafichiki bwana, kila mtu alikuwa akifahamu mahusiano ya Diamond na mwanadada Aaliyah. Sasa mambo alikuwa mengi mpaka kufikia hatua mwanadada Aaliyah bana kuona Diamond alianzisha mahusiano na mwanadada Zuchu tokea aje pale Wasafi, mpaka kufikia hatua kuonekana kwamba Zuchu akimloga bwana mkubwa Diamond, mpaka kufikia hatua mwanadada Aaliyah kuzungumza kwenye moja interview ambayo alifanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania kusema kwamba yeye bana hawezi kugombania mume, kwa hiyo kitu ambacho ameona ni kwamba ni bora ampishe ili aweze kuendelea naye, lakini ikumbuke tu kwamba yeye ndio alianza kwa bwana mkubwa Diamond, alafu mwanadada Zuchu akawa amefuatia. Sasa Zuchu bana kiukweli amekuwa akimng'ang'ania kweli kweli bwana mkubwa Diamond tokea amekuwa naye kimahusiano. Sasa hatujui nini ambacho kimetokea bana siku mbili hizi, maana kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond bana amemrudisha mwanadada Aaliyah Wasafi, na hii ni baada ya mwanadada Diva the Boss kutangaza kuondoka hapo Wasafi kwenda kwenye radio bwana mkubwa Alikiba julikana kwa jina la Clown FM, na watu wengi kuzungumza kusema kwamba mwanadada Diva the Boss ameamua kuondoka hapo Wasafi kwenda kwa bwana mkubwa Alikiba kwa sababu Alikiba bana ni mpenzi wake. Amekuwa kama vile amebadilishana hivi, mwanadada Aaliyah amerudi Wasafi kwa sababu Diamond ni mpenzi wake, lakini pia mwanadada Diva the Boss ameamua kuondoka Wasafi kwenda kwa ameni bwana mkubwa Alikiba kwa maana kwamba ni mumewe, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi alikuwa akitoka kimahusiano kati ya mwanadada Diva the Boss Lady pamoja na bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend sana kwa mitandao ya kijamii juu haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Aaliyah kurudi Wasafi, kiukweli mamake na Diamond inaonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba miongoni mwa wanawake ambao walikuwa akiwapenda sana mama yake na Diamond ni mwanadada Aaliyah bwana. Ukweli ni kwamba Aaliyah ndio mwenye nafasi ya kumuoa bwana mkubwa Diamond, na alisha kuzungumza kusema kwamba Aaliyah ni miongoni mwa wanawake ambao anaendana na Diamond, na ukweli Aaliyah bana anampenda kweli kweli, kwa sababu Aaliyah sio mwanamke wa rumors, lakini pia Aaliyah ni mwanamke ambaye mwenye muonekano kwa kwamba wanaweza kuwa na bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa hiki ambacho alizungumza mamake na Diamond, kiukweli siku ya jana kimejidhihirisha hivi baada ya mamake Diamond bwana kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alipoulizwa swali juu ya kurejea kwa mwanadada Aaliyah kwenye media ya mtoto wake Diamond, kwa sababu kipindi fulani hivi alisha kumzungumzia kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba amekuwa akimpa sifa, licha kuwa watu wengi wamesema anatoa kimahusiano na mtoto wake, lakini yeye alikuwa kama vile haonyeshi ushirikiano kusema kwamba Diamond anatoka naye kimahusiano, lakini yeye alikuwa akitengeneza tu mazingira ya kumsifia Aaliyah na kusema kwamba anatamani Diamond bwana amuoe Aaliyah bwana, licha kuwa watu wengi walikuwa wakifahamu kwamba Aaliyah anatoa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa alipoulizwa juu ya kurejea kwa Aaliyah pale Wasafi, kitu ambacho amekizungumza mamake na Diamond ni kwamba najisikia furaha kwa sababu ni miongoni mwa watangazaji ambao walikuwa na umahiri wake pale Wasafi, na alipoondoka kiukweli leo ilikuwa ikiniuma sana. Mara moja moja nilikuwa Kumwomba Diamond kumwambia kwamba amrudishe Aaliyah pale Wasafi. Huenda kwa labda amenisikiza kile ambacho nimekuwa nikimuomba, lakini ukweli ni kwamba nashukuru na nimependa juu kama Diamond bana ameona kwamba Aaliyah ni miongoni mwa watangazaji bora, na mimi pia naungana na mwanangu kusema kwamba Aaliyah ni miongoni mwa watangazaji bora kwelikweli. Lakini pia hata dada yake na Diamond hapa namzungumzia Esma Platnumz, naye pia ameonyesha kama vile amemuunga mkono mama yake hivi na kutengeneza mazingira, naye pia kumsifia mwanadada Aaliyah kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji bora sana pale Wasafi, na kiukweli amekuwa akifanya poa sana kwenye kipindi cha Refresh kipindi fulani hivi. Sasa kwa sasa hivi avorudi hapo Wasafi, kiukweli hata yeye pia amefurahishwa juu hiki ambacho amekifanya kaka yake Diamond kumrejesha mwanadada Aaliyah hapo Wasafi bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya yote bana kuenea kwa mitandao ya kijamii, tunamuona sasa mwanadada Zuchu bana, mpenzi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ikumbuke kwamba kama nilivyokuambia hapo mpenzi Fadlu Media kwamba sababu ambayo imemfanya Aaliyah kuondoka Wasafi alikuwa ni mwanadada Zuchu. Sasa hivi sasa bana amerejea Wasafi, lakini Zuchu pia yuko hapo hapo Wasafi, licha kuwa Zuchu anatoka kimahusiano na Diamond na mwanadada Aaliyah, kulikuwa kuna trending ambazo zinasambaa mtandao wa kijamii kwamba amekuwa akitoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond. Sasa baadhi ya watu wamesema kwamba itakuwaje kwa mwanadada Aaliyah kurejea Wasafi kwa sababu anafahamu kwamba amini Zuchu anatoka na Diamond, labda mwanadada Aaliyah atakuwa amesamee bwana kumwacha Diamond aendelee na maisha na mwanadada Zuchu. Sasa mwanadada Zuchu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story ameachia bonge moja la caption ambalo limeonyesha kwamba kama vile amemdisi hivi mamake na Diamond juu kile ambacho kinaendelea. Kitu ambacho amekiandika mwanadada Zuchu amesema kwamba jambo la kushangaza sana duniani ya kwamba mama kumpangia mtoto wake mwanamke wa kuoa, lakini jambo lingine la ajabu la kushangaza sana ni kwamba mama kumpangia amini kufurahia kuona kwamba mtoto wake anarudiana na ex wake wa zamani, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba ni yapi ambayo alikuwa akipitia kipindi hicho ambacho yupo na huyo ex kabla ya mwanamke mpya ambaye amekuwa akimpa furaha mtoto wake. Na ashangaa kwa nini amekuwa aking'ang'ania watu ambao wamekuwa wakimuumiza mtoto wake, mbadala wake watu wa kumfurahisha mtoto wake wapo, lakini amekuwa akiwachukia. Ukweli ni kwamba nimeamini ule usemi ambao unasema kwamba asiye bahati ya bahati. Kwa hiyo niko tayari kunyanyua mikono endapo kama itatokea kile ambacho kilikuwa kikitokea kipindi cha nyuma, kwa sababu niliwakuta na nitawaacha kama nilivyowakuta. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu bana, kama vile kumdisi hivi mamake Diamond juu kile ambacho alikizungumza, kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa kwa mwanadada Aaliyah kurudi Wasafi, na baadhi ya mashabiki kuanza kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile pia wanamuunga mkono mamake na Diamond juu kile ambacho kinaendelea, na mwanadada Zuchu ameonekana kwamba kama vile ameanza kusalenda hivi na kunyanyua mikono mbinguni kusema kwamba aliwakuta na watawaacha, lakini anastaajabu kuona kwamba mama akimpangia mtoto wake mwanamke wa kuoa, lakini pia mama akifurahia kuona mwanae anamrudia ex wake ambaye amekuwa akimpa maumivu kwa muda mrefu. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hizi vuta ni kuvuta ambazo zinaendelea hivi sasa baina ya mwanadada Zuchu pamoja na mamake na Diamond. Hii ni baada ya mwanadada Aaliyah bwana kurudi Wasafi. Ni mtangazaji huyu ambaye alikuwa akilindima hapa Wasafi kwenye kipindi cha Refresh. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea hapa. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, nini cha kuzungumza juu hiki? Unahisi kwamba Aaliyah kurudi Wasafi atarudisha penzi kwa mkubwa Diamond, na ndipo hapo ambapo itakuwa sababu ya mwanadada Zuchu kuachika bwana mkubwa Diamond? Drop your comment hapo chini hapo next video. Hope mmeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi maana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.